We, hii ni Mathira, ile Mathira, ile Mathira. Mumekuja kupata chai na kiongozi wetu. Nyinyi ndiye mlichagua yeye. Kupenda ama kusukumwa? Kukupenda ama kusukumwa? Kuna mtu aliambia mchague yeye? Nyinyi ndio mliamua, na huyu ndio kiongozi wenu, na mnaombea yeye, na mna Aya. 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 Asanteni sana. Aya, asanteni sana, tunaweza keti chini. We, hii ni Mathira, ile Mathira, ile Mathira. Mumekuja kupata chai na kiongozi wetu. Nyinyi ndiye mlichagua yeye. Kupenda ama kusukumwa? Kukupenda ama kusukumwa? Kuna mtu aliambia mchague yeye? Nyinyi ndio mliamua, na huyu ndio kiongozi wenu, na mnaombea yeye, na mna Mathira, ile Mathira, ile Mathira. Mumekuja kupata chai na kiongozi wetu. Nyinyi ndiye mlichagua yeye. Kupenda ama kusukumwa? Kukupenda ama kusukumwa? Kuna mtu aliambia mchague yeye? Nyinyi ndio mliamua, na huyu ndio kiongozi wenu, na mnaombea yeye, na mna.
Haya. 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 Asanteni sana. Haya, asanteni sana, tunaweza keti chini. Ile mfumo ya NHIF ya bima ya hospitali ilikuwa inafikia watu wachache. Lazima ukuwe na kazi ama uwe na uwezo. Nyinyi kina mama wangapi wenu wako na kazi ya kuajiriwa na karta, na Sasa ikisemekana, niwaulize, ikisemekana ati ili upate bima ya hospitali lazima uwe na kazi, nyinyi mtapata kweli? Ndio nikasema hii kitu tubadilishe ili tuwe na bima ya afya ambaye itafikia kila mtu. Yule ako na kazi apate, yule pia hana kazi apate. Na tumesema kwa wale watu ambao hawana uwezo, serikali ya Kenya itawalipia. Wale wako na uwezo, kila mtu atalipa kulingana na uwezo wake. Kuna mwenye atalipa 1,000, kuna mwenye atalipa 500, kuna mwenye atalipa 200, kuna mwenye atalipa 100, kulingana na uwezo ya kila mtu. Si namna hiyo jameni? Ndio mtu akienda hospitali, hata kama ni kupasuliwa ama ni hospitali aina gani, unaenda hospitali, unatibiwa, unamaliziwa, unaenda nyumbani, bima ya afya inalipa gharama ya hospitali. Na mimi naomba nyinyi kina mama, kila mmoja wenu mjiandikishe. Si ndio? Kila mmoja wenu mjiandikishe. Na usingoje kuwa mgonjwa ndio ujiandikishe, hapana. Unajiandikisha mapema. Sawa sawa? Kwanza wacha niulize nyinyi wangapi wamejiandikisha hapa kwa maneno ya SHA? Ala! Ala! Yaani mko chonjo kiasi hiyo? Ala, mko rada juu sana. So ile kazi sasa tutafanya hapa katikati ni kuhakikisha ya kwamba hii mambo ya SHA inafanya kazi kwa manufaa ya kuhakikisha kwamba hakuna Mkenya anauza shamba yake ama ng'ombe zake ati kwenda kulipa bili ya hospitali. Tunataka tufanye hii kazi kwa pamoja. Si ndio jameni? Si namna hiyo?
Saa ingine we have that human wildlife conflict. Tuko na ofisa sasa wanahusika na hiyo, KWS pia tunasaidiana. Shida kama hiyo ikitokezea, unatakana ureport, iko process ambayo inajulikana, inaenda through. Pia sisi kwa ofisi tunakaa chini na tumetengeneza list ya wale watu wote ambao wameathirika. Polepole kwa polepole kulingana na vile shida imetokezea kwanza, tunaendelea kuwalipa hata sasa hivi. Lakini ilikuwa backdated kidogo, hata ile ambayo inaendelea saa hizi pia watafikiwa kwa wakati wao. So iko mikakati. Tukienda mashule tunapanda chache kwa sababu ya size ya shamba ile ambayo inapatikana. Lakini nashukuru pia kwa sababu wametukaribisha, tumekuwa nao pamoja pale kwa dam, tumetembea pale. Na vile mlisema kwamba is a bit bare, ni kweli inaonekana ya kwamba inahitaji jitihada zaidi from all stakeholders, including even the management of that dam, because tunataka tupande miti nyingi, na ile tulipanda leo nafikiri ni indigenous. Hiyo ndio nzuri kwa Kuzuia mmomonyoko wa udongo, protect environment, halafu ikae nzuri, tuhifadhi hiyo maji vile mmeambiwa na mwalimu, inafaidi wengi wale wako downstream all the way to Nairobi. So what we want to say is that in as much as saa ingine tunaenda kupanda miti na communities, ni vyema pia kuhusisha wanafunzi. You know, these are the future leaders, waelewe mazingira, yani utunzi wa mazingira polepole inakaa namna gani. Na hata tunahimiza ya kwamba wakifunga shule waendeleze, ukienda nyumbani panda miti moja ama mbili, likizo isiende bure, kwa sababu wakati huu kunanyesha. Kabla mvua haijapungua, at least hatuwezi kosa kupanda kama 30,000, kwa sababu tunaweza enda counties mbili na mashule kadhaa, around 30,000 tutaweka chini.
We have been able to understand the importance of the trees. The reason as to why is to conserve our environment and it's make our environment to look attractive. And we really thank you for this great opportunity that you have given unto us. Since we have been donated a 10,000 liter of tank, we are going to ensure that we water the trees for the purpose of the rain, to attract rain and to ensure that our environment, it is not bare.
Bridget, kuna kamera inakutafuta. Mbinya.
Why you guys not
The effects of climate change are global. They're affecting everyone. We want to reduce the impacts of this climate change by planting many trees as possible, and it starts with these young ones because they'll take it home, teach their parents, teach the community, and that is why we are here today. Our target is to do 100 million trees. We have gone to Bomet County, Baringo County, Nandi County. The other day we were in Mount Elgon, Swan, and today and tomorrow we're in Kiambu County. The dream is doable, and especially if you target this youth, because look at a school. A school has about 500 students. If each one does 500 Today, they go to their homes and plant another one a tree. That is another 500 trees. So by the end of, it won't even take us 5 years to get to that target. It's workable if you work with this generation. This dam is serving Nairobi with water, which is scarce. You realize again the effects of climate change. There's reduced water. There's the high temperatures. So this is a catchment area. This is where Nairobi gets its water from. So we thought we need to support them to plant trees so that we have more water that serves a lot of Kenyans from this end. You saw recently the hyenas coming to us, the human. It is not because of anything, because we have encroached their environment, we have taken their habitats, we've taken their homes. Their home is in the forests and the bushes and the trees. So when you cut down the trees, they have nowhere to live. So they'll come to you, they will break items, they will kill, they will maim, and it is not nothing else because you took their homes. So they're coming to look for where to stay. So with trees, we are trying to make sure the habitats are restored. When we restore the habitats for these animals, for sure they will stay in their places. They will not come to the human, and will reduce the human wildlife conflicts. I would ask all the Kenyans from the smallest to the youngest to come out and plant a tree, because a tree planted is a life changed, and not for today, for eternity and for the generations to come. Please, Kenyans, wake up, use these rains, plant a tree today.
Ũhandi ũyũ wa mĩtĩ ũ-initiatĩtwo nĩ Ministry of Tourism, State for Wildlife, nĩo marokire na program ĩno as part of empowering our youth and the school and also reviving the wildlife clubs in our schools, na nĩgetha ciana iria twĩ nacio tũcihotithie kũmenya kũhanda mĩtĩ na kũmenyerera mazingira marĩa twĩ namo. Ningĩ gũkũ gwitũ nĩ kũrakirwo ndamu njerũ ya Karimeno Dam, na ndamu ĩyo ĩkoretwo nĩ ũndũ wa andũ gũthama gũtiahandĩtwo mĩtĩ, na koguo Athi Water Services Board Services nĩ maronire he bata wa kũ incorporate the school community. Nĩ tũteithĩtio na mĩtĩ nĩ the Ministry of Forestry, and nĩ tũgũkena tondũ ona ũmũthĩ the State Department ya Wildlife nĩ mokire na initiative ya kũhanda mĩtĩ 1,000, na mĩtĩ ĩyo ĩhandirwo nĩ ciana citũ, na nĩo makũ make sure mĩtĩ ĩyo nĩ yamenyererwo, na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere nĩ tũĩ mĩtĩ ĩno nĩ ĩgũthiĩ ĩrehe maũndũ maingĩ mega, ta nyamũ, tondũ nĩ tũĩ ndũngĩ separate nyamũ na mũtitũ, ona maĩ. Nĩ tũĩ ndamu ĩno itũ ĩrahe maĩ kũndũ kũingĩ ta Ruiru, Kiambu, Nairobi, nĩ tũĩ kwĩna shortage nene ya maĩ, na koguo as part of gũteithĩrĩria nĩkĩo tũrahanda mĩtĩ ĩyo mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo nĩ ngwenda gũcokeria ngatho Ministry of Tourism through the State Department ya Wildlife nĩ ũndũ wa gũka gũtuĩka ageni aitũ na twahanda mĩtĩ ĩyo nao, na macoka matũhe itangi rĩa 10,000 liters nĩgetha ona rĩrĩa kwara tũgatigĩrĩra mĩtĩ ĩyo ciana nĩ ciahe maĩ. Koguo nĩ ngũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kũ empower our youth nĩgetha onao rũciũ, tondũ nĩo rũciũ rwitũ, na mĩtĩ na mĩtitũ nĩyo rũciũ witũ, tondũ tũngĩkorwo tũtarĩ na mĩtĩ nĩ tũkũhũta na tũkue.